Mrefu wa ukame na kiangazi bado inaendelea kuwaathiri watu na familia nyingi katika kaunti ya Turkana. Ukame huo ulioathiri zaidi ya utapia mlo ambapo umekuwepo tangu jadi. SerfineAchieng’ Ouma alizuru kaunti ya Turkana na kujumuika na familia zilizoathirika na sasa anaarifu kuwa watoto hawapati chakula kingine isipokuwa chakula cha kukabiliana tu na utapia mlo kinachowasilishwa na wafadhili.
Kaunti ya Turkana, kaunti ambayo iliathirika pakubwa na hali ya kiangazi iliyoshuhudiwa katika maeneo kadhaa nchini. Tulirejea katika eneo hili baada ya msimu wa mvua wa Machi hadi Mei, msimu ambao ulishuhudia viwango vya chini vya mvua katika maeneo mengi nchini. Lakini tunapoelekea katika kijiji cha Loreng ambacho kilikuwa kimeathirika pakubwa na kiangazi, taswira ni tofauti kabisa. Mandhari ya kuvutia na ya kuridhisha. Kijiji hiki kikionekana kubadilika kabisa na kuwapa matumaini wakazi wa hapa. Hata hivyo, taswira hii nzuri huenda ikaficha athari za ukame. Ikimat Ebekutu ni kitinda mimba katika familia ya watoto watano. Alipozaliwa miezi 18 zilizopita alikuwa na afya nzuri, lakini baada ya familia yake kupoteza mifugo wao wote wakati wa kiangazi, familia hii imeshindwa kupata chakula. Hata siku ya leo hawajawasha moto, hakuna cha kupika.
Mara ya mwisho sisi kula ilikuwa jana baada ya siku 4.
Ukosefu huo wa chakula umeathiri pakubwa afya ya Ebekutu. Mtoto huyo anakabiliwa na utapia mlo.
Tangu azaliwe ako na shida ya kugonjeka na kupona, kugonjeka na kupona. Baadhi ya vitu imechangia ni pengine kukosa chakula.
Mary Moit aliwapoteza watoto wake wawili, hali ngumu ya maisha ikiwa changamoto kubwa kwa mama huyu anayejaribu kuwalea wana waliosalia. Kila siku kina mama katika jamii hii wanatembea kwa muda mrefu kuwatafutia watoto wao chakula. Tunakutana na baadhi yao wakipiga foleni katika mojawapo ya kliniki zilizoko katika wodi ya Letea katika kaunti ndogo ya Turkana West. Wamefika hapa kupokea chakula chenye virutubishi kwa watoto wanaokumbwa na utapia mlo. Mamake Ebekutu ni mmoja wao. Mwanawe amekuwa akipokea chakula hiki kwa miezi mitatu sasa, lakini bado hali yake inaendelea kudhoofika.
Huyu ni 11.3 bwana.
Visa vya watoto wanaokumbwa na utapia mlo viliongezeka pakubwa kufuatia ukame ulioshuhudiwa na kusababisha uhaba mkubwa wa chakula.
This is an outreach site for Loreng Dispensary. We have around 30, we have 39 children who are severely malnourished, 94 children who are moderately malnourished, and we have 31 mothers pregnant and lactating who are malnourished.
Mashirika yasiyokuwa ya serikali kama Welthungerhilfe kwa ushirikiano na mashirika mengine yanasaidia familia maskini kwa kuwapa msaada wa fedha.
Integrated health outreaches, provision of unconditional cash transfer to address the issue of food security within the affected households.
Hata hivyo, mipango ya kuwasaidia kwa muda mrefu zaidi pia yanaendelea. Kabla ya kuanza kujihusisha na kilimo, Susan Ekiru alikuwa miongoni mwa mamia ya wakazi wa Turkana waliokuwa wakitegemea pakubwa ufugaji kujikimu kimaisha. Mifugo wengi walifariki kwa kukosa lishe na maji.
Siku ingine naweza lala hata mara tatu, watoto wako mpaka alale na mnaanza kutabika maji.
Ekiru ni miongoni mwa wakulima 30 wanaolima shamba la mradi wa kilimo wa Morungole. Tunajumuika na kina mama hawa kusherekea mavuno bora, Ekimu akisema ni afueni kubwa kwa watoto wake ambao sasa angalau wana chakula cha kutosha.
Miwa nakula, alafu unatoa tena mtama, tunaweka hiyo gunia, alafu nakula tena nini? Hii miwa, ingine unaletea watoto wako.
Hiyo ni mojawapo ya mipango ya kusaidia familia zinazoishi katika eneo hili Kupata chakula, lengo kuu likiwa kukabiliana kabisa na utapia mlo haswa miongoni mwa watoto.
Our objective here is purely to fight climate change in terms of food production.
SerfineAchieng’ Ouma, Runinga ya Citizen.